Vipi bwana tajiri? Kwema?
Kwema, niko sawa sana,
Uko sawa sawa? Umeenjoy leo? Simba Day umeionaje kulinganisha na misimu mingine ambayo umehudhuria?
iko vizuri.
Hii iko vizuri.
Ndio.
Leo nini cha mno kimekufurahisha?
Timu iko vizuri, imecheza vizuri na tumeshinda, uwanja umejaa, kila kitu imeenea yani. Tulichokuwa tunakihitaji, kila kitu kiko sawa.
Kwenye upande wa wachezaji wapya uliowatizama?
Wachezaji wako vizuri, wote wamecheza.
Nani akakukosha sana siku ya leo? Kakukosha nani zaidi leo?
Wachezaji wote wako vizuri, sio nani. Timu nzima iko vizuri, imeperform vizuri.
Ukiangalia tarehe 16 ipo ya kukutetea?
Swala la kuuliza hawa jamaa zetu, maana unazungumzia upande wa pili, si ndio?
Kukutetea ipo.
Upande wa pili wanaishi, sikiliza. Sikiliza. Wao wanaishi kwa fitina. Maisha yao siku zote hawajawahi kufanikiwa zidi ya fitina. Ni wazuri kwenye fitina.
Ndio.
Viongozi wangu wakikaa vizuri kwenye upande wa fitina, hakuna shida. Hawa ni wetu wa nje wa uwanja, ni wazuri kwenye fitina
Ila sio kwenye squad.
na hawana kitu chochote. Ndio maana unakuta wanajitutumua sana, kwa sababu moja, wana siri wanayoijua nje ya uwanja, na viongozi kwa sababu hawawekezi nje ya uwanja, wanawekeza kwenye pichi. Kama wakiwekeza nje ya uwanja, hii ni timu ya daraja la pili. Ile ni timu naizungumzia wewe ya daraja la pili, na mimi nakwambia ukweli usiokuwa na mashaka, ni timu ya daraja la pili, ni timu ya daraja la pili, timu la daraja la pili, nje ya fitina, nje ya
Ile. Bana, kila la heri. Fitina.
viongozi wakikaa wakisema, wakasikia hii kwamba tuondoe fitina, timu ya daraja la pili ile,
Mnaipiga mtakalo.
mbona tunawajua, mbona tunalala nao, tunaamka nao.
Wajua.
Viongozi wenyewe hawataki kushirikisha watu.
Kila la heri.
Asante.